Siku za mwisho nimempigia simu mchungaji akasema na yeye hali ngumu. Nikampigia shemasi na yeye akasema sijui nitaangalia, lakini sasa sijajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ni mwalimu, sio mwinjilisti. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yangu ni kufundisha. Sasa baada ya hapo unakiuza kile kiwanja. Umekiuza kile kiwanja, ile pesa inavyokimbia. Mnakifahamu kimbunga? Unakiona kule, kushtukia kiko huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kama ukitaka mkosane na mwanamke ndani, ukae nayo hiyo hela sasa. Si ni nyingi?
Amen.
Oh, unajua matumizi wanawake hawajui. Unajua nikae nayo mimi, utakaa nayo sawa, kaa nayo. Sawa? Kaa nayo.
Amen.
Lakini mwezi huu tuwe tuchenji. Anakuambia sasa leo tunaishi. Si hela unayo? Tuliuza ule uwanja ukakaa nazo sisi kwamba tunatumiaga nini? Vibaya. Sasa baba, tunafanyaje? Unajua zimeshaisha mke wangu. Zimeishaje? Umeanza mambo yako. Pole pole watoto watasikia. Watasikia lini? Ilikuwa 1,300,000. Hizi ni wiki ngapi?
3.
4. Hakuna hata change. Ina maana kabisa kwenye suruali wote humo hamna hata shilingi. Mama, si tulikuwa tunakula. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapomtolea Bwana, unamkopesha Mungu kukuinua wewe. Unapomtolea Kristo sadaka. Mimi usione hivi wakati ninaanza kazi ya kwenda kufundisha Katumba wanafunzi wa kujifunza masomo ya uongozi, nikawa natumia hela yangu naweka mafuta huku tunajadili, jamani, sio mama mnanisaidia hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi nimeweka kwanza mafuta. Amen. Sio halo halo, munitumie hela ya mafuta, tukutumie. Ulitupa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaingia unaangalia, hapa nisimpe nafasi ibilisi, naweka mafuta. Na mimi uzuri wa huwa naweka mafuta kabla, kuna siku kesho inapita afu naweka mafuta leo. Halafu inapofika siku ninaondoka na kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwenda kufanya huduma ninarudi. Wale wanasema hapana, mtumishi wa Mungu mwalimu, ya mafuta hii hapa. Mungu awabariki watu wa Mungu. Basi naweka mfukoni, nasema Yesu ni Bwana. Lakini anzia kwako kujikamua.
Amen.
Halo? Unaona hizi speaker hizi? Hapa kuna wengine najua ibadani hawaji. Hiki chombo hiki. Kuna wengine mchungaji utakuwa unasema nitakuja tu mchungaji kanisani. Unajua majukumu. Yaani unajua maisha ya mjini. Mjini bwana. Kumbe aliahidi hela huko. Sasa mpaka spika zimekuja hajatoa. Anawaza nitakwendaje mule kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hata usipotoa spika inakuja.
Amen.
Hata utasema kwamba sitoi mimi kanisani, vyombo vinakuja.
Amen.
Hata useme kwamba unajua kanisa hili tutakuta limeshaongezeka, limesogea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni bilionea. Mungu wetu ni bilionea. Ili na wewe upokee baraka za Mungu, subutu kumgusa Bwana. Subutu kujaribu kwamba hata mimi sasa angalau sasa niko tayari kumtumikia Bwana, nijaribu hata kwa fungu hili. Utaona Mungu anafanya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa namna hii nipende kusema kwa somo hili, ukiwa nyumbani naomba ukalipitie. Mimi ni mwalimu tu, kama nilivyowaambia, mimi ni mwalimu na kufundisha ili ujue kile ambacho Mungu anataka wewe unapofanya ibada. Afurahi Mungu pamoja na sadaka iliyo njema. Afurahi Mungu pamoja na vitu ulivyo navyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wame Tulia, wanatafakari.
Dozi. Dozi imeingia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sadaka kilema imeharibu ndoa za watu wengi. Mara zote baba kila siku anamwachiaga mama buku, kila siku buku, hajawahi kupata nyingi. Tuko pamoja? Sasa kwa sababu kila siku buku, mtoto wako atanenepa kweli?
Piga piga umo umo.
Eh? Hivi mtoto atanenepa kweli? Hiyo buku anga kila siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jaribu Bwana, hata kwenye kesi hii huduma, wakati mwingine sio kwamba kila siku naleta 100, sawa? Yaani kuna watu wanaleta nini? 100. Haleluya, haleluya. Si mmenichagua kuwa mwenyekiti? Sasa subiri, ninaziandaa bahasha, kila jina. Amen. Kila jina la mwanakesi kutakuwa na bahasha yake. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyekiti wa vijana pamoja na katibu wa vijana na viongozi wote, muhakikishe mnafahamu huyu anaitwa nani. Bwana Yesu asifiwe. Tunakukabidhi bahasha. Kama unatoaga 100 tutaiona kule.